Amen.
Biblia inasema,
Nitasoma katika jina la Yesu. Anasema, na maakida na waseme na watu
Anasema maakida na waseme na watu Na kuwaambia.
na kuwaambia. Anasema ni mtu gani aliye hapa
Anauliza ni mtu gani aliye hapa
aliyejenga nyumba mpya
aliyejenga nyumba mpya
wala hajaiweka wakfu,
na hajaiweka wakfu,
aende akarudi
anasema na arudi nyumbani kwake,
nyumbani kwake, asije akafa mapiganoni, ikawekwa wakfu na mtu mwingine.
Ndiyo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona, unasikia hiyo habari ni Musa tena, hao ni watu ambao wanaenda vitani.
Amen.
Lakini Musa akakumbuka umuhimu wa kukabidhi vitu kwa Bwana, akakumbuka umuhimu wa kuweka wakfu kwa Bwana, na akawaambia maakida waulize watu, je, katikati yenu kuna mtu ambaye amejenga nyumba, ana nyumba mpya na hajaiweka wakfu kwa Bwana?
Amen. Amen.
Kama yupo arudi nyumbani. Amen.
Amen.
Arudi nyumbani kwake aiweke wakfu hicho kitu. Haleluya! Asije kaenda vitani na akafa huko na ikawekwa wakfu na mtu mwingine.
Amen.
Ndio maana nimesema kwamba kuweka wakfu ni muhimu, kwa sababu unaposhindwa kufanya hivyo unaweza ukapoteza umiliki wa kitu hicho. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sikieni watu wa Mungu, kitu kinapokuwa kimewekwa wakfu kwa Mungu kinakuwa kimetengwa kwa ajili ya kutumiwa na Mungu. Amen.
Amen.
Au kutumika kwa ajili ya kiungu peke yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kwa upande mwingine pia, kitu kilichowekwa wakfu kwa shetani au kwa mapepo kinaweza kuleta laana, kinaweza kuleta mauti, kinaweza kuleta maafa, kinaweza kuleta mikosi katika maisha ya mtu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini nimeongea hivyo? Kuna pande kuu mbili ambazo watu huwa wanaweka wakfu. Watu wasioamini, wale wapagani wasiomwamini Mungu, wao nao wanajua siri ya kuweka wakfu.
Mm.
Wakipata vitu vyao, wakipata baraka, wakipata mali, na wao wanaweka vitu vyao wakfu kwa Mungu anayemjua ambaye ni Shetani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Biblia inasema kwamba vitu vilivyowekwa wakfu kwa shetani au kwa mapepo au kwa mizimu ni vitu haramu. Amen.
Amen.
Ambavyo havipasi haupasi kuvigusa, haupasi kuvishika, haupasi kuvichukua na haupasi kuviweka ndani ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tusome Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Ona kile ambacho Biblia inatuambia kwa habari ya vitu ambavyo vinawekwa wakfu kwa mapepo na kwa mizimu na kwa shetani.
Kumbukumbu la Torati sura ya
Sura ya 7 mstari wa 25
mstari kuanzia mstari wa 25
na 26. Tusome pale. Ndiyo. Anasema sanamu za kuchonga za miungu yao mziteketeze kwa moto, usitamani fedha wala dhabihu. Ndiyo. Anasema usichukue, usitwae iwe yako, usije ukanaswa nayo. Ehe.
Machukizo kwa Bwana.
Anasema ni vitu ambavyo ni machukizo kwa Bwana Haleluya.
Mungu wako. Mstari wa 26 anasema, na machukizo usitie ndani ya nyumba yako.
Anasema hivi, ehe, Hayo machukizo, hivyo vitu haramu ambavyo vimewekwa watu kwa mapepo, kwa mizimu, kwa shetani, anasema usije ukaviweka ndani ya nyumba yako,
usije wewe kuwa kitu cha haramu.
Unaona?
Mfano wake.
Ndiyo.
Ukichukie kabisa.
Ndiyo.
Na kukikataa kabisa.
Haleluya.
Kwa kuwa ni kitu kilichoharimishwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana nimesema hivyo Kwamba vitu ambavyo vinawekwa wakfu kwa shetani au mizimu au mapepo ni vitu haramu. Biblia imesema tusivichukue, tusiviguse, Tusiviweke ndani ya nyumba zetu.
Amen. Amen.
Ni vitu ambavyo ni haramu. Ukifanya hivyo na wewe utakuwa najisi, utajitia unajisi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwa nini nimeongea haya? Nimeongea haya kwa sababu watu wengi bado wanateseka kwa vitu kama hivyo. Amen.
Amen.
Kuna watu ambao walipozaliwa wazazi wao waliwapeleka kwa waganga kienyeji kuwaweka wakfu.
Yes.
Amen.
Amen.
Kuna watu ambao walipopata mali, walipopata baraka fulani, waliita waganga wa kienyeji kuweka wakfu vile vitu vyao, nyumba zao zikazindikwa na waganga wa kienyeji.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa sikia, hawa watu ambao wamefanya hivyo wanapokuja sasa kwa Mungu wa kweli, wanapokuja kwenye ufalme wa nuru, inakuwa ni vigumu wao kupata baraka za Mungu.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu bado wana muunganiko na madhabahu za waganga, bado kuna vitu vyao vina muunganiko na vitu na nguvu za kuzimu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa ili wabarikiwe katika ufalme wa Mungu, wanapaswa wahamishe umiliki wa maisha yao na vitu vyao toka kwenye madhabahu ya waganga na wachawi. Amen.
Amen.
Na walete umiliki wa vitu vyao kwa Mungu wa kweli.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni mpaka walete umiliki wa maisha yao na vitu vyao kwa Mungu wa kweli, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Amen.
Amen.
Hawawezi kuona baraka za Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa ni mpaka waamue kuharibu na kuacha vitu, haleluya, walizopewa na waganga na wachawi kuzindika maisha yao na vitu vyao. Hawawezi kuona baraka za ufalme wa Mungu.
Amen.
Maana Mungu hachanganywi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wengi wako makanisani. Haleluya. Nyumba zao zimezindikwa na waganga wa kienyeji.
Amen.
Wamefanya mazindiko na mapepo na mizimu. Lakini bado anataka na Mungu ambariki. Anataka na baraka kutoka kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Na sisi tumesema kwamba ili tuone baraka za Mungu, maisha yetu, vitu vyetu, haleluya, tunakabidhi kwa Bwana.
Hallelujah.
Tunaacha yeye ndio awe mmiliki, yeye ndio awe mtawala wa vitu vyetu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kuna watu ambao bado kwa shetani yupo na kwa Mungu yupo. Haleluya.
Amen.
Mali zake amekabidhi kwa shetani na huko anataka Mungu pia ambariki.
Amen.
Inakuwa ni vigumu wao kupata baraka katika ufalme wa Mungu mpaka wahamishe umiliki wa vitu vyao na maisha yao toka kwenye yale madhabahu ya za kishetani, wayarudishe kwa Mungu wa kweli ili waweze kuona ushindi.
Yes. Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka tufahamu jambo hili kwamba kuna nguvu kubwa sana na ni nguvu ya ajabu katika kuweka wakfu. Haleluya.
Amen.
Kuna nguvu ya kimungu katika kuweka wakfu.
Amen.
Iwe ni biashara, iwe ni mashamba, iwe ni elimu, iwe ni ndoa, iwe ni kazi, iwe ni nyumba, iwe ni watoto.
Amen. Amen. Yes. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna nguvu kubwa sana na kuna siri kubwa ya kuweka wakfu.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu kitu kilichowekwa wakfu kwa Mungu kimetengwa. Haleluya. Kinatengwa na uharibifu, kinatengwa na mauti, kinatengwa na uovu na kinatengwa na mashambulizi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Za nguvu za giza.
Amen.
Na hiyo ndio siri kuu ya kuweka wakfu.
Hallelujah.
Hiyo ndio siri kuu ya kuweka wakfu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na asikie ninapomalizia, hata wasioamini wao pia wanajua nguvu ya kuweka wakfu.
Amen.
Na ndiyo maana wanapopata kitu chochote lazima amuite mganga. Amen.
Amen.
Lazima aite mganga aje aweke wakfu kwa njia ya mazindiko.
Haleluya!
Amen.
Na mara zote inanena kwao kulingana na wanavyoamini.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Na mwisho kabisa niseme hivi, mara zote tendo la kuweka wakfu huwa inasindikizwa na sadaka.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kama unataka kuweka wakfu kitu chako kwa Bwana, kukikabidhi kwa Bwana, kilindwe na Mungu, kihifadhiwe na Mungu, kitawaliwe na Mungu, basi tendo hilo mara zote Biblia imetuonyesha kwamba inasindikizwa na sadaka fulani maalum.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Fungua Biblia yako katika Nyakati wa Pili sura ya 7. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 4 na mstari wa 5. Angalia jinsi ambavyo Biblia inatuelekeza unapoweka wakfu unatakiwa ufanye nini.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7.
Sura ya 7 mstari wa 4 na wa 5.
Mstari wa 4 na wa 5.
Huyu ni Mfalme Suleiman. Alifanya nini alipoweka wakfu?
Nitasoma katika jina la Yesu. Anasema, ndipo mfalme na watu wote
Ndiyo.
wakatoa dhabihu mbele za Bwana.
Wakatoa dhabihu mbele za Bwana.
Mstari wa 5 anasema, Mfalme Suleiman akatoa sadaka ng'ombe 22,000 na kondoo 120,000.
Mfalme Suleiman Ndiyo.
Ndivyo mfalme na watu wote walivyoifanya wakfu nyumba ya Mungu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ni Mfalme Suleiman alipoweka wakfu hekalu, Biblia inasema alitoa sadaka ya ng'ombe 22,000 na kondoo 120,000. Haleluya.
Amen.
Katika tendo la kuweka wakfu, hakuweka tu wakfu na akaenda, akasindikiza na sadaka maalum. Kama mtu anaweza akatoa ng'ombe 22,000 na akatoa kondoo 120,000 kama sadaka ya kusindikiza tendo la kuweka wakfu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna nabii anaitwa Ezra. Ezra alipoweka wakfu nyumba ya Mungu, Biblia inasema alitoa ng'ombe 100 na kondoo 300. Haleluya. Jumla mbuzi 12. Amen.
Amen.
Alifanya hivyo. Haleluya.
Amen.
Na asikia sadaka ya Suleiman na Ezra ilifanya Mungu achukue hatua ya kumiliki hekalu.
Amen.
Unaona? Kwa unapoweka wakfu na ukasindikiza na sadaka, unamwalika Mungu, amen, awepo mahali pale, ahifadhi kile kitu, akilinde kila kitu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Kwa hiyo ndo maana ni muhimu sana unapoweka wakfu, sindikiza na sadaka.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walipotoa sadaka zao, Mungu alichukua nafasi, alichukua hatua ya kumiliki hekalu ili kufanya Mungu atawale hekalu siku zote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ilifanya Mungu ilifanya uwepo wa Mungu uwepo wa kudumu katika hekalu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mara zote unapoweka wakfu kitu chochote, ambatanisha na sadaka fulani tena ya thamani. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika hiyo madhabahu unayoweka wakfu.
Hallelujah.
Kwa nini nasema hivyo? Mara zote madhabahu uliotumia kuweka wakfu vitu vyako itanena katika maisha yako.
Amen.
Kama ni madhabahu ya Mungu itanena katika maisha yako.
Amen.
Kama ni madhabahu ya uovu pia itanena katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka tuombe mchana wa leo.
Amen.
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 Nataka tuombe na tujiweke wakfu kwa ajili ya mwaka 2025.
Amen. Na sita.
Haleluya. 2026. So.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Tusimame kwa miguu yetu.
Amen.
Simama pale ulipo. Na nataka unyoshe mkono wako juu namna hii.
Na utarudia haya maneno nitakayokuwa nasema, yatamke kwa imani. Amen.
Amen.
Sema, e Mungu Baba. Sema kwa imani, e Mungu Baba, kuanzia leo ninakiri kwamba wewe ndiye mmiliki wa kila kitu katika maisha yangu. E Mungu Baba, naweka wakfu leo, naweka wakfu kwako maisha yangu, nyumba yangu, ndoa yangu, watoto wangu, mashamba yangu, masomo yangu, ofisi yangu, fedha zangu, mali zangu, ninaweka wakfu kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema tena, e Bwana, kuanzia leo nakabidhi mambo yote ya maisha yangu chini ya utawala wako. Kuanzia leo nakabidhi mambo yote ya maisha yangu chini ya umiliki na utawala wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema tena, e Bwana, kuanzia leo naruhusu utendaji wa malaika wako katika kila eneo la maisha yangu. Haleluya. Sema tena, e Bwana, kuanzia sasa ninakiri kwamba maisha yangu, nyumba yangu, mali zangu, mashamba yangu, watoto wangu, ndoa yangu, kazi zangu imewekwa wakfu katika mikono yako, Mungu uliye hai, Mungu uliye juu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Mungu akubariki sana, mpigie Bwana makofi. Kama ulivyosema hivyo, kama ulivyoweka wakfu hivyo kwa imani, itakuwa hivyo kwako katika jina la Yesu. Mwaka huu 2026, kwa kuwa umemkabidhi Bwana nyumba yako, ndoa yako, watoto wako, mashamba yako, ofisi yako, taaluma yako, Mungu atatawala, Mungu atazilinda, Mungu atazihifadhi, Mungu hataruhusu uovu wowote ukuguse katika jina la Yesu, na itakuwa hivyo kwako katika jina la Yesu Kristo. Na wote tuseme amen, wote tuseme amen, amen. Mpigie.